Mwekezaji? Mbona sina appointment na mtu yoyote leo? Hapana, sina appointment na mtu yoyote leo. Ni mwekezaji gani huyo? Aya sawa, mruhusu aingie.
Naitwa Patrick Mandela, ni mwenyekiti mtendaji wa kampuni ya Guardian Investment.
Embu nitolee upuuzi wako hapa. Go straight to the point, unataka nini?
Okay. I go by the name Pablo, 45 kitengo, hisia za katuni, tabasamu la mdoli. Nimekuja hapa kwa jambo moja tu.
Jambo gani?
Unajua, hadi sasa siamini. Wewe unawezaje kufanya hivi? Nora, nini maana ya haya yote? Naomba unipe majibu leo tafadhali.
Karibu kwenye mchezo wa ALBASTINI, Mr. Aquino.
Nataka kujua uko upande gani? Uko upande wa moto au uko upande baridi? Maana naona kaa uko vuguvugu tu.
Hivyo unavyoniona ndivyo nilivyo.
No, hayo ni maoni yangu mimi. Nahitaji kusikia kutoka kwako pia. Je, upo upande wetu au uko upande wako binafsi?
Una jambo lingine lilokuleta ama ndo hilo tu?
Lipo.
Lipi?
Nijibu kwanza hili.
Mimi sina majibu.
Na sisi hatuna muda wa kusubiri hili, kwa sababu KP anahitajika kurudi kwenye nafasi yake haraka sana. Kwa hiyo nataka kujua utamsaidia au tupambane wenyewe?
Kwani wewe unapambania hili kama nani na linakuhusu nini?
Hayo maamuzi yangu binafsi.
Okay, nisikilize. Mimi nataka nikupatie ofa.
Ofa gani?
Unakumbuka ahadi yako?
Ndio.
Sasa mimi nilikusaidia ili kusudi na wewe unisaidie.
Una maana gani?
Tulia taratibu, utanielewa. Kilichonifanya mimi nikusaidie ni kwa sababu mara ya mwisho mazungumzo ya mimi na wewe uliniahidi kwamba utaniacha huru na kampuni ya babangu haitakuwa chini yenu tena. Alafu baada ya hapo ukanywa juisi yenye sumu ambayo kiuhalisia hiyo juisi mimi sikuhusika, ila kwa taswira ya nje inaonekana mimi ndo nimehusika.
Najua haukuhusika,
Sasa kitu kingine kilichofanya mimi nikusaidie ni ili kujilinda mimi binafsi, kwa sababu ungeuawa wewe, mimi ningehusika 90% za kukuua. Kwa hiyo nilikusaidia wewe ili uje utimize ile ahadi yako ya kuniachia huru na kampuni ya baba yangu kabla hawajakuua, kwa sababu wewe ndo mtu pekee wa kufanya hivyo, na wangekuua wewe, haki yangu mimi ingepotea.
Niambie, ofa gani hiyo?
Nataka uache kumsaidia KP na uwe upande wangu.
Ha?
Yes, nataka umwangushe KP ili asipate nguvu ya kupambania madaraka. Najua asilimia kadhaa ya nguvu zake ni wewe. Hivyo basi, ukifanikiwa kumwangusha yeye, hatakuwa na uwezo wa kupambana yeye mwenyewe. Na Kisai mimi namudu.
Haya mapya.
Yes, fanya hivyo. Nitakulipa kiasi chochote cha pesa ambacho unakihitaji.
Nadhani mwenyewe umejionea aliye nyuma ya haya yote ni nani, na ndio maana nikaweka CCTV kamera pale nyumbani ili ushuhudie yote yanayoendelea. Kiufupi, mwanao Kisai ndo mbaya wako. Je, upo tayari kunisaidia?
Lakini hata nikikupatia kampuni yenu, bado Kisai hatoshi kuongoza kampuni ya Aquino Family. Bora hata KP angekuwepo.
KP yupo anapambania kurudisha kampuni mikononi mwake akiwa na rafiki yake. Zebuna anashirikiana na Muli kupata kiti. Kisai pia anashirikiana na kundi lake kupata madaraka. Alafu kuna mimi jeshi la mtu mmoja, nitawapiga chini wote endapo ukinipa karata moja tu.
Sikiliza, mimi Pablo 45 sinunuliwi na kiasi chochote cha pesa yani. Na hata kupambana pamoja na KP sifikirii kwamba siku moja aje kunilipa. Ila nafanya hivi kwa ajili ya love tuna respect ya bro.
Basi, huyo KP wako asahau kabisa kurudi katika kiti chake.
Wewe ndio unatakiwa usahau, kwa sababu nimekuletea ujumbe hapa ili ujue tunajipanga na tunarudi na kasi mpya. Wewe na huyo Kisai hamsumbui.
Jambo usilolijua, hiki kiti hakiwaniwi na watu watatu pekee, bali kuna mwingine wanne ameongezeka.
Huyo pimbi wanne ni nani?
Mimi simjui.
Okay, itafahamika tu, hata mwe 10 atang'oka mmoja baada ya mwingine.
Okay, toka ofisini kwangu.
Okay.
Nataka usaini unipe kampuni ya baba yangu na unipe share ya 60%, alafu Aquino family ibaki na 40.
Why this?
Kumbuka ahadi yako, uliniahidi kwamba utanipa chochote kile ninachokitaka.
Okay, nimekubali. Katafute hizo dokumenti ulete hapa, mimi nitasaini.
Shukran.
We Muli, Nora yuko wapi?
Abe. Sijui. Aliaga anaenda saluni.
Kwani wewe hakuna msusi unayemjua?
Wasusi wapo wengi tu.
Yaani ni bora huyo mtu wa saluni awe anakuja hapa kumsuka akaondoka kuliko hizi safari za kila siku hizi. Ah.
He, Kakisai una wivu wewe. Ka?
Sikia, Nora akija mwambie kuwa namuita kwa sababu nimejaribu kumtafuta kwenye simu yake lakini hapatikani.
Sawa. Haya. Tan, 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 tan.
Halo?
Umemfuatilia huyo mtu?
Yes, nimemfuatilia. Kuna sehemu alipitia dukani akachukua pasi, na sasa hivi kuna nyumba ameingia, na hisi ndipo anapoishi.
Safi sana. Kikubwa tumeshajua mahali anapoishi. Kwa hiyo nitajua namna ya kudili naye.
Sawa sawa.
Okay, wewe rudi zako.
Sawa.
Unasemaje?
Sikiliza Kisai, nahitaji tuzungumze.
Okay, zungumza na kusikia.
Ni mazungumzo nyeti sana. Hatuwezi tukazungumza kwenye simu na kuelewana. Naomba tukutane ofisini kama utojali.
Hapana, kwa leo haiwezekani. Labda kesho.
Whatever, kikubwa zingatia hilo.
Okay, sawa, usijali.
Aha, we mavyoto.
Ah. Karibu.
Kuna cha karibu hapa.
We mzee, umekuja kwa shari au kiheri?
Nimekuja kwa shari.
Okay, karibu. Vyovyote utakavyokuja ndivyo hivyo utakavyopokelewa.
Nasema hivi sitaki karibu yako. Binti yangu yuko wapi?
Sasa binti yako na hapa panahusiana vipi?
Vinahusiana kwa sababu binti yangu alivyomaliza tu kuongea na Nora hajakaa sana, mimi nikaingia ndani. Narudi tu simkuti. Bali nimekuta tu simu yake. Kwa lugha nyepesi baba, binti yangu ametekwa.
Sawa. Labda huenda kweli binti yako ametekwa, lakini imekuwaje wewe umetoka huko kwako moja kwa moja ukaja hapa? Ina maana hapa kuna watekaji, sio?
Baba, mbona hutaki kunielewa Kiswahili au unataka mimi niongee Kiingereza? I told you my daughter Keta is calling and Nora. Me going ndani. Kurudi then I could have you. Not available, please try again later.
We mzee, mimi nahisi wewe utakuwa umechanganyikiwa. Embu cha kufanya hapa, fanya utoke nje.
Hapa sitoki mpaka nimwone binti yangu sasa.
Nisikilize we mzee. Unachokitafuta muda si mrefu utakipata. Nimesema hivi, fanya utoke nje kabla sijaita watu hapa waje wakupige.
Yaani kama jinsi ambavyo umeita watu waje wamteke binti yangu, si ndivyo?
We mzee, nimekwambia toka nje.
Sitoki.
We mzee, mfaa utoke nje bana, toka hapa. Toka nje. We mzee, toka nje.
Maajabu. Bana mimi sitoki.
Kuna nini jamani?
Ulize huyu.
We nini lakini mbona unaingia vyumbani mwa watu haupigi hodi? Aya, unataka nini?
Nimekuletea pasi yako.
Sasa si ungeiacha hapo na uondoke.
Kwani wakati naichukua na wewe ulikuwepo? Nisikilize, mimi usiniogope. Mimi siwezi kufanya kitu chochote yani. Yaani kama nilivyokuambia, nina hisia za katuni.
Sawa, irudishe hapo ulipoikuta.
Sikia, ili koti nimeazima na nimelitatua kwa ndani huku kidogo. Kwa hiyo kama una sindano na uzi, niazime ili nishone kabla sijarudisha kwa mwenyewe.
Aya, vua nikushonee. He. Makubwa.
Unashangaa nini? Mjini hapa.
Alafu hiyo bandeji yako imechafuka. Vua nikufunge nyingine.
Kwa nini na shida gani? Unataka kunipa bandeji mpya afu uje unisimange?
Kwanza sio lazima. Niliongea tu, maana mtu mwenyewe huna hata shukrani hata usaidiwe vipi.
Basi sawa, ifunge hiyo bandeji mpya. Mimi hata ukinisimanga mimi sijali wala nini. Fresh tu.
Yaani mtu mwenyewe unapewa tu msaada, lakini hata una shukrani.
Angalia sasa, masimango ameanza mapema tu.
Sijui upoje wewe. Na hii ni mara ya mwisho, sitaki tena kukuona kwangu baada ya hapa. Shika. Shika, utajifunga mwenyewe. Yaani mijitu mingine bana.
Yaani katika vitu navichukia kwenye maisha yangu na vijutia kwenye maisha yangu ni kukusaidia wewe hapa. Yaani nisingekusaidia haya yote asingenikuta. Na muda huu nisingekuwa na wewe hapa. Yaani nisingekuwa napitia kurupsheni zote hizi. He? Sasa unafungaje hivi? Sasa si utoe bandeji chafu uweke hii mpya au?
Kwani nikifunga hii inakuwa safi?
Shida sio hiyo hapo safi. Shida ni hiyo hapo ya chini. Imeshachafuka na ina midamu. Ukizingatia una kidonda na huo bandeji wako mchafu, bakteria lazima waingie.
Okay, sawa.
Yaani bora mamangu umekuja. Yaani baada ya kuongea ongea na Keta kumuuliza kama na mahusiano na KP, ndo akapotea mazima. Inawezekana kwa wivu wako wa mapenzi umefanya ukamteka binti yangu.
Nora, anayozungumza huyu mzee yana ukweli?
Aku, mimi nimeongea na binti yako saa ngapi?
Ye. We binti unataka kubisha? Yaani umeongea na binti yangu ukaanza kumuuliza uliza kama anapendana na KP. Ukawa unampiga piga mikwala. Ghafla amepotea. Sasa unafikiri mimi nitamuizi nani?
We mzee, utakuwa unaota, mimi sijaongea na binti yako.
Aha. Sawa. Sasa sikilizani, mimi naenda polisi. Sasa nikifika huko nafikiri mtaongea ukweli.
Sawa, wewe nenda, ila mimi sijaongea na binti yako chochote kile kuhusiana na KP.
Sawa, haina shida. Halo.
Alo baba.
Aha. Mwanangu uko wapi?
Mi niko nyumbani baba, wewe uko wapi?
Mbona nimekuja kukutafuta huku wewe?
Hapana, mi niko nyumbani.
Sasa ulienda wapi?
Nilikuwa na KP baba, alinifuata akaanza kuniambia maneno mazuri hayo. We acha tu. Na mwisho akanikumbatia kabisa. Yaani ukirudi baba ndo nitakuhadisia vizuri.
We, usiniambie, hebu nipe ubuyu.
Nitakuhadisia vizuri ukirudi baba.
Ngoja nirudi sasa, hebu uje unipe umbea.
We mzee, njoo hapa kwanza. Nisikilize kwa umakini. Tena unisikilize na unielewe. Next time ukija ukirudi tena kwenye hii nyumba na ukaleta vurugu zako, I swear kitakachofuata ni kifo.
Baba, hata mimi mwenyewe sirudi tena humu ndani. Labda nikitaka kurudi nitakuwa ni mkwe tu wa hii nyumba, maana very soon binti yangu anaolewa kwenye hii nyumba.
Toka hapo, unaongea upuzi, toka hapa. Na wewe twende ndani na mazungumzo na wewe.
Kidonda chako kinazidi kuchimbika kutokana na hekaheka zako. Lakini ungekuwa umetulia, kingekuwa kishafunga.
Sikiliza wewe. Heka heka ndo sehemu ya maisha ya binadamu. Na hizi zinaitwa pilika pilika za mtu mweusi. Umenipata?
Aya.
Baby vipi?
Safi tu.
Baby nataka kuja hapo one time.
Ah, baby. Sasa hivi mimi sipo nyumbani.
Ah, basi poa.
Sawa.
Huyo tipwatipu au?
We koma kumuita mpenzi wangu tipwatipu.
Sawa, tembo au kifaru?
Nimekwambia koma.
Niambie, ndio yeye au sio yeye?
Aya, ndo yeye. Unataka kusemaje?
Ungesema tu upo ili aje, mwenyewe namtamani kinoma yani, ili nimkande.
Yaani unataka kuanzisha tena vurugu nyumbani kwangu?
Hata kwenye boxer kuna kurudiana. Yule tipwatipu wako mimi namudu. Ndio hivyo tu kanikuta naumwa. Kosa hivyo. Hey, ila ipo siku nitakuja kumkanda.
Hivyo unakielewa unachokiongea kweli? Ndio maana hicho kidonda hakiponi. Yaani mimi nimemzuia mpenzi wangu asije ili wewe upumzike, lakini wewe bado unataka ekaeka.
Baridi, acha nipumzike.
Shika hivi vidonge vya usingizi. Umeze upumzike hapa angalau masaa 4 na ukiamka uondoke.
Baridi haina noma.
Aya, sawa.
Maji vipi sasa?
Maji si ukachukue mwenyewe?
Ah.
Aya, upumzike hapo.
Ngoja kwanza.
Halo.
Yes blaza.
Vipi umesharudi?
Ya, nipo kwa huyu manzi.
Unaendaje kwa manzi aisee? Inatakiwa uje unipe ripoti ya kilichotokea huko ofisini. Kwa nini sasa umeshindwa kuja huko?
Nimeshindwa kuja huko moja kwa moja kwa sababu kuna boya mmoja alikuwa ananifuatilia. Kwa hiyo ningekuja huko moja kwa moja ningekuchoma. Pia angejua chimbo letu liko wapi. Ndio maana nimeamua nije kwa huyu manzi ili ajue kwamba naishi hapa, ili kusudi apeleke information za uongo kwa aliyemtuma.
Okay, good idea, ila kuwa makini.
Niko makini blaza. Hapa sasa hivi na lala zangu safi kabisa, ili yule boya apate uhakika kwamba mimi naishi hapa, ili akijipanga tu kuja huku akute manyoya tu.
Fresh, japokuwa utamweka huyo binti katika matatizo.
Blaza, matatizo hajaumbiwa ngedere, bali kaumbiwa binadamu.
Basi sawa, wewe sikilizia hapo hadi mida fulani uondoke. Utakuwa umepiga changala macho.
Da, mida bro, mimi nasinzia hapa.
Okay.
Okay.
Kwa hiyo wewe umesema hapa kwako, si ndio?
Oya, nasikia usingizi, niache nipumzike kwanza.
Nora, haya maneno niliyoyasikia yana ukweli au vipi?
Sio kweli, yule mzee ana matatizo.
Hapana Nora, yule mzee hawezi kutoka huko kwake aje hapa kwa ajili ya kukusingizia wewe. Ina maana bado unampenda KP, si ndio? Na bado unawasiliana naye, si ndio Nora?
Hapana, usimtilie maanani yule mzee.
Wewe bado unampenda KP. Haiwezekani uende kuulizia kuhusiana na mahusiano yake. Ina maana bado una wivu na KP, si ndio? Why Nora? Why?
Hello madam.
Muli, huwezi kuamini, yule kijana wa KP alikuja hapa.
We.
Hii vita inazidi kuwa nzito. Nina Wasiwasi Nora ameungana na KP.
Inawezekana, maana jana KP alikuwa hapa na alikuwa chumbani kwa Nora.
We Muli, usiniambie.
Kweli madam?
Basi nimeanza kupata picha. Nora sasa hivi yuko wapi?
Yupo huko chumbani kwa Kisai wanaongea.
Sawa, naomba ukipata nafasi umchunguze vizuri Nora. Huenda kuna mambo anayajua.
Sawa madam, hiyo ndo kazi yangu, nitampeleleza nje ndani.
Okay, mpeleleze na unipe update.
Sawa madam.
Kisai, ina maana uniamini? Mimi sina mawasiliano na KP na pia simpendi tena KP, bali upendo wangu wote nimeuhamishia kwako na hakuna atakayeweza kututenganisha Kisai wangu.
Kweli Nora. Yaani hayo ndo maneno ambayo mimi huwa napenda kuyasikia sasa.
Basi sawa, naomba niende nikapumzike mume wangu mtarajiwa.
Nora, kwa nini tusipumzike wote hapa ili tuweze kupata mapumziko kwa pamoja?
Hapana, usio na haraka. Mimi ni wako tu, nioe kwanza, alafu utanifaidi unavyotaka.
Sawa. Wewe nenda kapumzike mke wangu kipenzi.
Sawa.
Bye.
Hello brother.
Vipi mdogo wangu? Umefanikiwa kwa chochote?
Bado kaka, ila ndo napambania. Nimeshaongea na mzee, amekubali kutugawia 60% na kampuni yao kubaki na 40. Inamaanisha kampuni yetu ndo itakuwa juu yao. Akisha nikabidhi, mimi ndo nitakuwa final say na kila kitu kitarudi katika mikono yetu.
Safi sana mdogo wangu. Na vipi kuhusu ndoa?
Ndoa nitafunga, nitaolewa na Kisai na nitalipiza kisasi kwa ajili ya baba yangu.
Mdogo wangu, kwa nini usiolewe na KP?
Hapana, kwa sababu KP nampenda sana. Nikiolewa na KP nitakuwa nawaza tu mambo ya mapenzi, nitashindwa kufanya kazi na mimi nataka nianze kuifanya kazi yangu rasmi. Kwa hiyo ni lazima niolewe na Kisai.
Na uhakika na maamuzi yako?
Ndiyo, kwa sasa nimeamua kuweka mapenzi pembeni na ndio maana simhitaji KP. Namtaka huyo Kisai nimnyooshe na nilipe kisasi kwa ajili ya baba yangu.
Subiri kaka.
Sawa.
Israel London. This is for you, KP wa Aquino and the Boo from Dar es Salaam, Tanzania.
Oui, mon frère, pourquoi pleures-tu? Et pourquoi tu ne veux pas parler? KP, je vois même des larmes qui coulent à tes yeux. Tu manques même une solution. KP, il paraît que c'est Zebou qui te fait pleurer ainsi. Tu manques même une solution. KP, mais laisse-moi te dire qu'à chaque problème, il y a toujours une solution. KP, n'abaisse pas la voix, prie toujours l'Éternel. Il écoutera ta parole et bientôt tes requêtes sont encourées. Pleure pas, ça va aller, ça va aller, tout ira mieux. Ne pleure pas, ça va aller, ça va aller, tout ira mieux. Pleure pas, ça va aller, ça va aller, tout ira mieux. Yeah. Oh, yeah. Hey. Le matin tu cherches, le midi tu cherches, le soir tu cherches, tu trouves rien. On dit Mikolela, on dit Mikolela, on dit Mikolela. Ufikapo nyumbani, mume wako kanuna, unashindwa fanya nini? Mambo haya endi kote, kazini umefukuzwa, ndani hakuna kitu, na mapenzi ya vuruga, unaanza kulia ndugu yangu. Laisse-moi te dire, kashake.